Kitu ambacho unatakiwa ukifanye kila siku, avoid magomvi ofisini as much as you can. Yaani usifike sehemu unapigana na mtu. Kuna watu wale wanajibishana, wanakuja. Yaani usifike sehemu mnakunjana, mnapigana na kuibia hii siri. Yaani ukishamgundua mtu huyu ni mtata, huyu mtu ni mkorofi, avoid magomvi. Avoid. Avoid. Yaani kama kuna uwezekano wa kuavoid kuinteract naye sana, interact naye kwa salamu na vitu vingine, usimuingie magomvi. Wewe ushajua huyu mtu akitaniwa ni utata. Ushajua huyu mtu akifanya hivi, usimuingie sana, kaa mbali kidogo. Yaani avoid magomvi mpaka mkashikana mwilini. Bakiza kispace cha kusalimiana tu. Ushajua huyu haingiliki, department hiyo si wanafanya na wenzie, ka interact na wale wengine kama unawauliziana kuhusu kazi. Ili uache kale kahusiano kwa kusalimiana. Ofisini msinuniane. Yaani hicho mnaharibu, msinuniane. Inafikaje stage mpaka unanuniana na mtu? Kwa sababu dalili za ugomvi zinaanzaga taratibu. Kwa hiyo zikianza taratibu pale ndo unazitengenezea control. Ushaona huyu mimi nikiongea naye lugha A anaongea B, lugha A anaongea. Find a way to avoid that ugomvi. Yaani jiweke tu pembeni, avoid that ugomvi. Usimnunie, ongea naye lakini to the level ambayo hamtafikia kwenye zile friction. Yaani ofisini avoid friction kwa sababu zitakucost. Kwa sababu yale magomvi yenu mmefika sehemu mmepanda hadi juu ya meza, mmepigishana kelele, mnafikishwa hadi kwa wakuu, mnafikishwa kwa mabosi, yanapunguza your reputation. Ina maana kwamba wewe huwezi ukacontrol emotions zako. The person B is shouting, you can choose to be quiet ili msifike kwenye yale maraundi. Lakini mnafikaje huko? Ushamuona huyu anaona tulitaka kupandishiana kidogo, you create a control and you avoid that thing and you become safe. Yani avoid maugomvi kabisa kabisa, they are very costful.